Ujumbe ambao mmeongozana nao, karibu hapa Hanang. Hapa tulipo Mheshimiwa ni kijiji cha Waleti. Kijiji hiki ndio kijiji maarufu zaidi duniani kwa sasa baada ya kazi kubwa sana iliyofanywa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona nyumba hii tutakayoitoa moja, hapa pana nyumba 108 ambazo zinafanana na nyumba hii. Lakini kipekee naomba nikushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe binafsi, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT pamoja na wakina mama wote kwa maamuzi yenu mazuri yaliyojaa hekima, busara na upendo mkubwa ndani ya kuamua kwa hiari yenu pasi na kushinikizwa kutoa sadaka hii kwa ajili ya mwanamke mwenzetu Mama Musa, maarufu kama Mama Musa, maana kishakuwa maarufu kweli kweli, ili na yeye aweze kupata makazi pamoja na watoto wake. Mitihani iliyopita hapa ilikuwa ni mikubwa, lakini pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana UWT kwa kazi kubwa ambayo mmefanya ya kutuletea misaada mingi, na misaada ilikuja mara nyingi, sio mara moja, lakini kwa kuonyesha uimara wa kina mama wa mkoa wa Manyara, Mheshimiwa mgeni rasmi, misaada yote ya waathirika wa mafuriko ya Hanang hakukusikika mahala popote, sio ndani ya nchi wala nje, kama kumepotea hata kiwembe. Misaada yote ilitunzwa vizuri na waathirika wote walipata kila ambacho ilitakiwa kupewa na zaidi. Na sasa hivi wako hapa, wamekula Krismasi hapa na mwaka mpya hapa, na mji umeanza kuchangamka. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi wa mkoa wa Manyara, sisi wananchi wa Hanang, sio tu kwa nyumba hizi ambazo tulizipata, lakini kwa mengine mengi ambayo tulipata, ikiwemo matibabu ya wote ambao walipata maafa, lakini pia maziko ya wenzetu wote waliopoteza maisha pamoja na kishika mkono. Hiyo ilikuwa ni hiari yake Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ubinadamu na utu wake kwa Watanzania na kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru. Leo naona hali iko hivi, lakini hii ndio hali yetu Hanang ya kila siku. Sisi wenyewe wenyeji hata tushangae. Hii ni neema tuliyopewa. Ni mvua kila siku, matope, maji, maisha yetu yako hivi, na tunamshukuru Mungu kwa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikushukuru sana kwa kazi uliyokuwa kuifanya muda sio mrefu pale Babati, lakini sasa hivi tutakukaribisha pale kwenye nyumba.
Lens haipigi picha. Sitajua nataka mkanda.
Nyumba hii imejengwa vizuri, ina vyumba vitatu pale ndani, ina jiko zuri kabisa la kisasa limejengwa pale nje, ina choo na bafu lake. Mama Musa anatumia maji yake mwenyewe ambayo yameunganishwa hapa.
Piga kelele.
Na mita yake ya maji iko pale, kwa hiyo kazi kwake tu kujilipia vile vibili vyake vya maji vidogo vidogo.
Baada ya hapo
Mama Musa nyumba hii amepatiwa pia ikiwa imeunganishwa na umeme wa TANESCO.
kuna nini
Mita yake iko ndani, kazi kwake kujiwekea kidogo. Wakina mama wamemwekea umeme wa kuanzia, maisha yake yatakuwa mazuri.
kama hapa
Lakini Mama Musa alikuwa ni mmoja kati ya wanufaika ambao walipata majiko ya gesi kwa ajili ya kampeni Mheshimiwa Rais ya matumizi safi ya nishati ya kupikia. Kwa hiyo ana jiko lake la gesi pale Mama Musa, masuala ya kuni na mikaa tupa kule. Sasa mambo yake mazuri, akipaka wanja utakuwa unatulia. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wakina mama wote wa kwenye kota hizi ukikutana nao leo utawashangaa, wamenawiri, maisha yao ni mazuri, wamekaa kwenye nyumba kwanza zina upepo, zina hewa, yaani wamejiachia kwa kifupi, yani wamejimwaga. Wakina mama hao wana uhakika wa maji Mheshimiwa, wanasugua gaga vizuri na vinguo vyao vyeupe vinaning'inia kwenye kamba pa maisha yao mazuri sana. Mama Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, cha mwisho na kikubwa, nyumba hii Mama Musa amepewa moja kwa moja. Umiliki wa nyumba hii ni wa kwake, ana hati yake ya kumiliki nyumba hii yenye majina yake yeye mwenyewe kamili, ambayo aliyasema tuyatie katika hati hiyo, akasaini mwenyewe. Kwa hiyo sasa kazi kwake, japo Mama Musa hajawahi kutuonyesha, Baba Musa labda leo anakuja. Baada wambea saa nyingine huwa tunapigwa na vitu kwenye moyo hivi. Kama mimi alifanya fanya hivi natamani.
Wakati mpate
Mama Musa leo anaweza Kidogo maajabu, akatusurprise. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana. Shughuli hii ni wakina mama wa UWT. Mimi nikiwa kama mjumbe, naomba kwa heshima na taadhima nimkabidhi mwenyekiti wa wakina mama wa mkoa wa Manyara amalizie kipengele kilichobakia.